Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 10 la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Efrem Shemasi na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya 41 hadi aya 46. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi aya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi aya ya 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwa pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Wazo letu la leo, tunaalikwa kuwa watu wa mabadiliko ya kiroho. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo Yesu anatufundisha juu ya kufanya mabadiliko ya kiroho kwa kutambua kwamba hatupaswi kuwa na maisha ya kinafiki kama ya wale Mafarisayo au wale wanasheria. Na Yesu katika injili yetu ya leo aliwataka maisha yao ya kimabadiliko ya kimaadili yanapaswa kuwapita hata ya wale Mafarisayo. Kumbe Yesu hapa anawaambia wanafunzi wake, ambapo anawataka maisha yao ya kimaadili yawapite yale maisha ya wale Mafarisayo, ambao Farisayo walikuwa ni wanafiki sana, waliishi maisha ya kujionyesha ambayo hayakuwa maisha ya kawaida. Na hivyo Yesu anawataka wawe watu wenye kutoa vitu vyenye ubora na sio ubora vitu. Yesu anataka wanafunzi wake wawe bora, na ndiyo maana anataka hata sadaka zao na sala zao zinapofika mbele ya Mungu ziwe ni tofauti na zile za waandishi, Mafarisayo pamoja na wanasheria. Hata sadaka zao Yesu na pamoja na sala zao mbele ya Mungu anataka ziwe zenye mafanikio. Hivyo basi, injili hii mpenzi msikilizaji, inanifundisha mimi na wewe ambao tumejisahau kufanya mabadiliko ya kiroho. Tumebaki katika wizi, ulevi, uasherati, utoaji wa mimba, kutokuwa na upendo, ufisadi, uongo na kadhalika. Haya yote yanatufanya tuwe kama Mafarisayo na wanasheria, na hivyo kukosa umoja, na hivyo kukosa upendo, na hivyo kujikuta tunashindwa kufanya mabadiliko ya kiroho. Hivyo leo tunaalikwa kubadilika, tunaalikwa kubadili mwenendo wetu wa maisha yetu ya kiroho ili tuweze kuwa watu wema, wasikivu na wenye kuzaa mambo yaliyo bora. Yaani sala zetu, maisha yetu yawe ni bora. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo zitakaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.